Na mtazamaji wa NEC Online TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo na leo. Kumbuka ni Alhamisi ya Disemba 7 mwaka 2023. Kuletea kipindi hiki kutoka hapa NEC Online TV. Mimi ni Mroki Mroki, karibu. Na mtazamaji wa NEC Online TV, karibu sasa nikupitishe katika kurasa zile za mbele na kurasa za nyuma za magazeti yaliyotufikia hii leo, ambapo tutakwenda kujuza zile habari zilizopewa uzito wa juu katika magazeti haya. Na moja kwa moja na kwenda kuanza na gazeti la Nipashe leo hii. Nipashe wanakuja na habari inasema hali tete. Katesh Kilosa miili zaidi ya opolewa, mvua yaangusha nyumba 51 Shinyanga, kote ni vilio vya kaya zisizo na makazi. Ni habari nzito kabisa iliyopewa uzito katika habari gazeti hili la Nipashe. Gazeti Nipashe habari nyingine anasema Sumaye Kweka alituongoza tulipokwama kikazi serikalini, Lissu amtaja ndiye alimnoa kisiasa. Samia Mbowe kutua msibani Katesh leo. Ni habari hizo zilizopewa uzito wa juu katika gazeti hili la Nipashe ukurasa wa mbele hii leo. Lakini tukienda gazeti Nipashe upande wa michezo, wao habari kubwa anaandika Gamondi aongeza dozi mpya Yanga, kocha huyo ajipanga kuonyesha kandanda safi na kiwango bora. Haya, Shime afunguka kwenda WAFCON. Ni habari za michezo katika gazeti hili la Nipashe. Gazeti Mwananchi wao habari kubwa waliopewa uzito wa juu katika ukurasa huu wanasema kinachomsubiri Samia Hanang, wameandika hivyo. Haya, waliopoteza ndugu makazi na wafanyabiashara wapaza sauti kuomba msaada wakisubiri ujio wa kauli kutoka kwa rais. Serikali ya hamia Hanang. Ni habari hiyo iliyopewa uzito wa juu katika gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine anasema Mangi Mareale ashinda rufaa, jaji atoa maagizo. Ni habari hiyo. Lakini habari nyingine anasema kinacholitikisa soko la samaki kanda ya Ziwa, wameandika Mwananchi. Haya, simulizi kutoka mahakamani, na wanaendelea na simulizi, wanasema washtakiwa walikuja Tabora niwapatie kinga wasikamatwe. Ni habari hizo zile, ile kesi ya bilionea Msuya. Haya, tukienda gazeti Habari Leo, gazeti Habari Leo ukurasa wa mbele, habari kubwa iliyopewa uzito wa juu leo anasema askari 1285 watafuta miili zaidi kwenye tope, waliokufa Hanang wafikia 69, misaada yamiminika, wanasaikolojia wapelekwa, Samia kwenda leo. Ni habari iliyopewa uzito wa juu katika gazeti hili la Habari Leo ukurasa wa mbele. Lakini habari nyingine anasema Samia ang'ara tena kimataifa. Benki ya Dunia yaguswa kazi uchumi wa buluu. Majaliwa asifu mfumo wa biashara EAC. Ni habari katika gazeti hili la Habari Leo ukurasa wa mbele. Habari Leo upande wa michezo, wao habari kubwa waliopewa uzito wanasema serikali yaipongeza Twiga Stars, Azam KMC vitani leo, ni habari hiyo. Lakini Gamondi hapania rekodi mpya ligi ya mabingwa, ni habari hiyo. Lakini TNC wamwagia sifa Mbosso, ni habari katika ukurasa huu wa Habari Leo michezo. Gazeti Zanzibar Leo, gazeti Zanzibar Leo habari kubwa iliyopewa uzito anasema Dr. Samia, Tanzania inathamini mchango wa World Bank, ni habari hiyo. Lakini habari nyingine anasema Dr. Mwinyi aipongeza Benki ya Dunia, ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti la habari la Zanzibar Leo, ni gazeti la Zanzibar Leo hilo. Zanzibar Leo upande wa michezo ukurasa wa nyuma wanaandika Gamondi asuka mikakati kuiua Medeama, Benchika aivimbisha kichwa Simba, ni habari hiyo. ZFA yatoa ratiba kombe la FA, Basena ya mkuta ya Katwila Ihefu, ni habari katika gazeti hilo la Zanzibar Leo upande wa michezo. Lakini tukienda gazeti Majira, gazeti Majira habari kubwa anasema Samia kutua Katesh na maelekezo mazito. Anawasili leo baada ya kufupisha ziara yake nchini Dubai. Wengi wakunwa alivyoshughulikia maafa. Misaada yazidi kumiminika Hanang. Tanzania kuongeza uwekezaji katika sekta za kipaumbele. Habari katika gazeti hilo la Majira. Lakini habari nyingine anasema majokofu ya kuhifadhia miili yaongezwa Hanang. Haya, mikakati endelevu iwezeshe wanawake kibiashara Afrika, ni gazeti Majira. Gazeti Majira upande wa michezo wao habari kubwa waliopewa uzito wanasema Yanga ya wafariji wahanga wa mafuriko Hanang, Wakabili Medeama kwa uchungu kuomboleza kwa dakika moja. Ni habari hizo. Lakini Twiga Stars waahidi makubwa WAFCON 2024. Ni habari katika gazeti hili la Majira. Tukienda gazeti Mwana Sports ambalo ndilo linatutamatishia habari za udondozi wa magazeti hii leo. Gazeti Mwana Sports wao habari kubwa walioipa uzito katika gazeti hilo wanasema Pacome Maxi wamtisha kocha, asema ndio kabali yao. Gamondi akili nyingi, Job afunguka. Ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwana Sport. Lakini habari nyingine anasema rekodi za mbeba Benchika atembea na faili la Wydad kambi Morocco ya noga. Ni habari hiyo. Lakini habari nyingine anasema Zanzibar kumekucha, Azam FC KMC ngoja tuone. Ni habari hiyo. Twiga haikuwa kazi rahisi, ni Twiga Stars hao. Lakini Ten Hag akubali yaishe Man United. Niyo habari za michezo katika gazeti hili la Mwana Sports hii leo. Na mtazamaji wa NEC Online TV, mpaka kufikia hapa hatuna la ziada katika udondozi wa habari za magazetini hii leo. Hadi wakati mwingine, nikikuaga kutoka NEC Online TV, mimi ni Mroki Mroki, kwa heri.